Mtazamaji wa Global TV Online, kufuatia tamko lililotolewa na Wizara ya Afya nchini kupitia ukurasa rasmi wa mtandao wa Instagram baada ya kusambaa katika mitandao mbalimbali ya kijamii video iliyomwonyesha mtaalamu wa afya katika kituo ambacho awali kilikuwa hakijafahamika akiwa amemfumua nyuzi mgonjwa kisa hana fedha ya matibabu. Sasa hatimaye ofisi ya mkuu wa wilaya ya Korogwe mkoani Tanga imetoa taarifa rasmi kutokana na tukio hilo. Taarifa hiyo inaeleza, mnamo tarehe 28 mwezi wa 7 2021, ofisi ilipokea taarifa ya tukio la kumfumua nyuzi mgonjwa Bi Zubeda Ngereza ambaye alitendewa kitendo hicho na tabibu wa zahanati ya Kerenge iliyopo katika kijiji cha Kerenge, kata ya Kerenge, baada ya kushindwa kulipia gharama za matibabu ambayo ilikuwa ni kiasi cha shilingi 10,000. Baada ya taarifa hiyo, ofisi ilifika eneo la tukio kwa kushirikiana na jeshi la polisi, ambapo baada ya mahojiano, ndugu Jackson Meli alifikishwa kituo cha polisi Korogwe kwa ajili ya mahojiano zaidi na kuwa chini ya uangalizi wa polisi kuanzia Julai 28 mwaka huu hadi Julai 30. Ofisi ya mkuu wa wilaya Korogwe imemsimamisha kazi na kumpatia hati ya mashtaka kwa kuzingatia kanuni namba 42 ya kanuni za utumishi wa umma za mwaka 2003. Aidha, kwa kuzingatia kanuni nambari 151 kifungu cha kwanza hadi cha pili cha kanuni za utumishi wa umma za mwaka 2003, ofisi ya mkuu wa wilaya Korogwe imeliandikia Baraza la Matibabu Tanzania, Medical Council of Tanganyika, kwa ajili ya kuchukua hatua kwa kuwa kitendo hicho ni kinyume na maadili ya utabibu. Taarifa hii imetolewa na mkurugenzi mtendaji wilaya ya Korogwe Halfan Magani. Mtazamaji, na huo ndio ufafanuzi ambao umetolewa na wilaya ya Korogwe baada ya video hiyo kusambaa katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Kwa taarifa zaidi, endelea kuifuatilia Global TV Online katika mitandao ya kijamii Facebook na Instagram. Tunatumia Global Publishers na Twitter ni Global Habari.
Baikaro Clinic East Africa Limited, watengenezaji wa dawa asili na mitishamba ya Baikaro iliyosajiliwa na Wizara ya Afya chini ya Baraza ya Tiba Asili kwa namba TZ 17 TM 0052, inayotibu na kukinga kabisa nimonia, kubanwa na mbavu na kushindwa kupumua. Tunakuarifu kuwa kuanzia mwezi huu wa 8 tumewaletea Baikaro mililita 50 single dose itakayotumika kwa ajili ya kujikinga dhidi ya maambukizi ya nimonia, kubanwa mbavu, kushindwa kupumua na damu kuganda. Dozi hii hudumu ndani ya siku 30. Baikaro inapatikana Tanzania nzima. Dar es Salaam, fika maeneo ya uwanja wa ndege kwa Mr. Godwin Kimambo, Mbezi Beach kwa Angel Moshi, Afrika Sana kwa Nimfa Senguo, Dar City Center kwa Disanako Enterprises opposite na City Mall, Mwanza Etenejo Pharmacy CCM mkoa, Dodoma kwa Lilian Temba, Moshi Kilimani Pharmacy, Leopard Hotel kwa Mr. Leonard Moshi, Arusha fika Kilimani Pharmacy, Amaris Pharmacy makao makuu mapya Arusha, Bluestone Lodge and Lounge, Mr. G Collection opposite na Stanbic Bank kwa Obama EAC na Advocate Modest Akida Advocates. Kahama fika The Bab Pharmacy, Phantom Street. Morogoro fika Msafiri Chemistry. Mbeya fika kwa Msafiri Pharmacy na Kigoma fika kwa Mr. Mwakalobo au tupigie Baikaro masaa 24 kupitia 0742 777 775 na 0710 777 339. Jikinge na uwakinge wengine.